Wapo kwenye shughuli za kisoka kushirikiana nasi hapa siku ya leo, lakini tutakuwa tuko nao. Sasa hivi naomba nimuite Kangu Mwijaku.
Ipo
Mwijaku yeye
kumtoa Safi Bet kufanya kazi
lazima kumtoa Safi kwenye kazi na kupitia ndugu yangu Mwijaku hapa, sisi tuna somo letu mimi na Mwijaku kwa Tanzania kwamba jamani, tu tunafanya matani yetu mambo yetu, lakini masuala ya biashara, kusaidiana, kuwezesha watu, tushirikiane. Sherehe tu tunafanya vitu vyetu huko, tuna entertain, tunafanya nini au kuna vitu tunapasuana, lakini na vile ni kuwezesha Watanzania tushirikiane. Ndugu zetu wa nchi tofauti tofauti wanafanya, na ndio maana wanakuwa na maendeleo. Sisi tulikuwa tumeshirikiana na Mwijaku tangia tunaanza Wasafi Bet hapa katikati, tumeanza kwa pamoja, na kama niko yake na namsikia nakwambia kumtoa Wasafi Bet kufanya kazi kweli kweli.
kabisa.
Karibu ndugu yangu.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru meza kuu, imetukuka, imeshiba, tunakwenda kuwafungulia vijana fursa. Ila nikwambie tu mkurugenzi wa Wasafi Bet Bwana Diamond, mimi napenda kukuita MWAMBINO. ZUCHU, simama kidogo watu kuone. Nakuomba kwa heshima yangu shemeji, heshima. ZUCHU, nikwambie mimi kwetu Kazura Mimba wasichana walikuwa waamini masuala ya mpira. Hawaamini kabisa, lakini wanaamini kwenye muziki. Wanamuona ZUCHU anakwenda analendemka. Baada ya siku ya kwanza ZUCHU kuanza kujihusisha na mpira, nimekuwa unanitesa mimi Kazura Mimba. Sasa naanza kutuma zile 2000, 5000, 2000, 5000, 2000, 5000. Kaa, nimekuruhusu kae. Kwa hiyo nikwambie tu ZUCHU umerudisha vizazi vya watoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya mpira, kwa sababu makofi kwako. Tunapozungumzia kizazi cha kidigitali cha watoto wa kike, maisha ya kina ZUCHU sio wengine washapita washazeeka. Maisha ya jamani, teknolojia inasema ukweli. Mtoto wa kike leo, mtoto wangu Marichui akimwona ZUCHU kashika mpira, kesho atadai mpira. Uongo kweli? Kizazi kimebadilika. Mimi nikupongeze ZUCHU, umefanya watoto wa kike sasa hivi wanapenda mpira. DIAMOND, shemeji yako Alice the Cute, mke wangu mpendwa, nikaa nakaa naye naangalia mpira, sitoki siku hizi. Anakwambia tuangalie umeweka wapi. Nimwambia Wasafi Bet kuna old star. Na wiki iliyopita nilikupuna. Nilikupuna ila akachukua mke wangu. Hilo ndio sababu. Lakini nikupongeze tu unachokifanya, tunakwenda na bingwa la mtaa. Unajua tunaweza tukasema tunajitangaza Wasafi Bet, lakini tunakwenda kufungua fursa za mtu mmoja mmoja. Mmemsikia hata bosi wangu Shaffih Dauda akizungumza namna Ndondo Cup ilivyowatoa watu, lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji. Tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa Edo Kumwembe. Wakati bosi wangu Shafi anasema kuhusu Edo Kumwembe kuwa alikutana huko, mimi Edo Kumwembe nilianza kumfuatilia nipo Kazura Mimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu, namfuatilia harakati zake, anakwenda kwa mpaka anakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu usiku mpaka usiku mzito. Tulizungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, tunapokuja mikoa mitatu tunaambatana na watu ambao wanaujua mpira. Lakini mbali ya watu wanaochambua mpira, wadau wa mpira tupo. Unanikuta mimi hapa. Amkatae, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha?
Baba Levo.
Akawaida yake ndio sasa hivi anajipata naye apate kule. Anaomba aandike, maana CV yake inapwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka, lakini nini tunakwenda kutengeneza mazingira. Jamani, kupitia Wasafi Bet, mimi na ujanja wangu wote, kuna muda kodi na yumba, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga, na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. MWAMBINO kwenye odds umetuheshimisha. Nisikufiche, umetuheshimisha. Na niwaambie tu, Hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond. Tukija tukifika Dar es Salaam, amenaniambia pesa zitaongezeka, sijui zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka, lakini mbali ya kuongezeka tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekuambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge. Sasa ile sisi tutaivaa kwa sababu najua kutakuwa na mapua, kutakuwa na huyu mwingine hajulikani anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini wote nitawaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag iliyoenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tuta-add kitu juu yako. Mbali ya Wasafi Bet itakutoa, lakini sisi tutakutazama tunakuvalue vipi. Jamani, mnataka nini Watanzania? Nauliza, mnataka nini? MWAMBINO anatuheshimisha kupitia Wasafi Bet, anatuheshimisha. Nani asijua? Mwisho kabisa niseme asante. Kuna watu walikuwa wananiombea ubalozi uishe, mmeula wachuja. Mheshimiwa, umemsikia kabisa akazungumza, nitaendelea kuwa balozi mpaka kiama kifike. Na mimi nakuhakikishia nitaendelea kupiga kelele na kuinyenyekea Wasafi Bet ili kuendeleza burudani, lakini kuongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kwenye usafi tujishike. Nimekuwa namkonyeza pale bosi wangu MWAMBINO, nimekwambia hapo kuwa tutakapokuja Dar es Salaam basi pia sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi Bet tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo mechi zitakuwa zinachezwa, kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka, tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu. Jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makalla, tuko na wewe. Sisi kama Wasafi Bet hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ngoja anikabidhi picha muhimu. Ile ya mwaka jana ilienda mbali sana. Hapa tusimame mbele.
Nimwambia kwamba mabalozi tuko na wengi na wengine mnawaona hapa, wengine hawapo hapa, lakini tuko na wengi, na yote katika kuhakikisha kwamba swala letu linafika mjini kwa wilaya ya Samani. Kabisha kango Choja Magile, bwana Magile, jamani, katika kukamilisha hili swala ili tumeruka sana hivi vitu vya mwezi kuelewa jamani, wazungu wao wanapandia dau kubwa. Sasa ikifika sisi ambao tuna kampuni mpya, aisee, mimi nimeweka nikipata hapa lazima niwashukuru sana kwa sababu umefanya kwanza kwa upendo na kuhakikisha kwamba kijana mwenzao wa Kitanzania tunafikisha jambo lifike.